Yes, once again tumekutana tena mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tumelangu huu mzima kabisa wa afya na mimi pia niko poa kabisa. Mambo na fresh, mambo ya barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona katika mitandao ya kijamii, watu wakikuwa wakizungumzia kiundani zaidi. Hivyo basi na mimi leo hii nitakuonyesha wazi kabisa, nitakuzungumzia hii habari kwa undani zaidi na sababu ambayo mpaka hii habari imekuwa ikizungumziwa na watu wengi. Bwana, hii ni habari nzito kuhusu Harmonize na kuhusu timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, hakikisha kote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni habari gani ambayo ipo kati ya Harmonize na pia vile vile timu yake nzima ya Konde Gang katika nchi ya Marekani. Na pia vile vile hakikisha una bonyeza nyekundu hapo na subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za mtandaoni na utakuwa mjanja kila siku. Ni bwana, mimi langu jina naitwa El Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari inayoonyesha wazi kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani kuna jambo limetokea na watu wamekuwa wakichukulia tofauti katika mitandao ya kijamii, ikionyesha wazi kwamba wao kama wao jambo hilo hawajalipenda kutoka upande ule wa Harmonize na upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Bwana, hii ni habari nzito. Hivyo basi chini mtoto wa kaka una mtoto mjomba aje aone kile kitu ambacho wewe unakiona na kile kitu ambacho wewe unakisikia. Sasa tukianza na habari yetu, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize ameenda nchini Marekani kwa ajili ya kitu viwili tu. Ameenda kwa ajili ya kitu cha kwanza ambacho ni kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize Tour, na pia vile vile ameenda nchini Marekani kwa ajili ya kumalizia albamu yake ambayo inaitwa la Arizona. Na pia vile vile tunaonyesha wazi kabisa kwamba juzi kati ameachia kionjo cha nyimbo yake mpya aina ya High School ambayo ni ngoma ambayo ipo ndani ya albamu yake katika hiyo albamu ya Arizona. Pia vile vile ni albamu ambayo itatoka ndani ya mwaka kesho, yani nazungumzia mwaka 2022. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku ile ya jana amekuwa akiishi maisha tofauti tofauti katika miji tofauti tofauti katika nchi ya Marekani. Na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba hata Harmonize amekuwa akiponesha maisha mazuri pindi tu alipofika katika nchi ya Marekani, kwamba yeye na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wanaishi vizuri kweli kweli katika nchi ya Marekani, katika mitaa tofauti tofauti katika nchi ya Marekani. Hiyo tunaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize alipata dola nyingi kweli kweli katika miji tofauti tofauti katika nchi ya Marekani, na pia vile vile tunaona wazi kabisa Harmonize amekuwa akiposti vyakula mbalimbali vya kishua na vyakula mbalimbali vilikuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wanatumia pesa na wanakula vizuri kweli kweli katika nchi ya Marekani katika tour yao hiyo ya Harmonize Tour. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuhusu swala hili ambalo limevuja jana, na pia na picha tumekuwa tukizipata katika mitandao ya kijamii ikionyesha uwazi kwamba yeye kama yeye Harmonize amekuwa akipika ugali, na watu wengi wamekuwa wakireact vibaya kuhusu swala hili la Harmonize kupika ugali katika nchi ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kupika ugali, kuzingatia kwamba yeye kama yeye ni mtu wa level ya juu, na pia vile vile yeye kama yeye Harmonize ni mtu ambaye ni star, hivyo basi si muhimu kuingia jikoni ama sio muhimu kupika ugali, na akionyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye anapika ugali baada ya kupika wafanyakazi ama kupika watu ambao wapo chini yake. Sasa hili ni jambo ambalo Harmonize alifanya yeye kama yeye, lakini watu wamechukulia top positive, na pia vile vile watu wamechukulia kwa maono mabaya. Pia vile vile watu wengi wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kupika ugali katika nchi ya Marekani, ukizingatia yeye kama yeye ni sana, pia vile vile yeye kama yeye ni mtu ambaye ni wa level ya juu. Sasa kuna baadhi ya watu kama huyu hapa la Steven Mtemani anasema kwamba mimi kama mimi sikutegemea kama Harmonize utaingia jikoni na kupika ugali, kwa sababu watu wapo chini yako, hivyo basi nao lazima kabisa na ukawapa watu wapike huo ugali. Lakini kuna baadhi ya watu wengine kama huyu hapa la Francis Caesar anasema kwamba Harmonize hela zimeisha zote mpaka unapika ugali. Tumekuwa tukaona wazi unaposti baga na pizza, lakini sasa hivi unaposti ugali. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Francis Caesar anasema, anaonyesha wazi kabisa kama hela za Harmonize zimeelekea kukata, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye ndio maana anapika ugali katika nchi hiyo ya Marekani. Sasa kuna baadhi ya maneno ambayo Harmonize kama yeye aliandika baada ya kuposti picha hii na kuposti video hii ya kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye anapika ugali katika mitaa ile ya Marekani katika jiji lile la Miami City. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali, lakini ujumbe wa ujumbe ambao ameandika Harmonize kuhusu swala hili la kupika ugali na kuposti picha yake hiyo katika mitandao ya kijamii, watu wengi wamekuwa hawakuzingatia kwa nini Harmonize ameandika kile kitu ambacho amekiandika. Sasa Harmonize aliandika hivi baada ya kuposti hiyo picha ambayo unaiona kwa upande wa kushoto hapo akiwa anapika ugali katika jiko lake, na aliandika hivi na kusema hivi: maisha ni magumu.
Mziki ni mgumu na pia vile vile hata sio ugali uwe mgumu, hivyo basi lazima ugali uwe laini na pia vile vile lazima tuweke siagi hivi ili mradi tu ugali uweze kuwa mlaini. Hivyo basi hao ni maneno ambayo ameandika Harmonize ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye anapika ugali laini kweli kweli, ukizingatia mziki anaofanya ni mgumu na pia vile vile maisha ni magumu, basi yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang hawana budi kula kitu laini ama kula ugali laini katika nchi hiyo ya Marekani. Bwana, huo ni ujumbe ambao ameandika Harmonize baada ya kuposti hiyo picha ambayo unaona upande wako kushoto hapo, ikiwa Harmonize anapika jikoni, anapika ugali katika jiko lake hilo la Miami City. Bwana, sasa Harmonize baada ya kuandika ujumbe huo, kuna baadhi ya watu wengi walikuja kukomenti mbalimbali ujumbe mbalimbali kuhusu swala hilo la Harmonize kusema kwamba anapika kitu laini kana au anapika ugali laini, ukizingatia kwamba maisha ni magumu na pia vile vile muziki anaofanya yeye ni mgumu na hata show anazofanya yeye ni ngumu kweli kweli, ndio maana anapika ugali laini kama siagi. Basi kuna baadhi ya watu wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kuonyesha maneno hayo na kupika ugali katika jiko lake hilo la Miami City. Bwana, kuna huyo rafiki la Elias Deo anasema kwamba mimi kama mimi nimefurahi kuona Harmonize unaingia jikoni, inaonyesha wazi kwamba wewe ni mtoto wa kiume na umepitia maisha yote ya kiume. Pia kuna mwingine huyo amefikia la Deo Kalia vitu anasema kwamba mimi kama mimi nime appreciate kwa kile ambacho amekifanya Harmonize katika nchi ile ya Marekani, kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Harmonize anapika ugali. Bwana, watu ni wengi kweli kweli kuonyesha wazi kwamba wanatoa hisia zao za dhati kabisa, kuona wazi kabisa kwamba wao kama wao wanafurahia kuona Harmonize akipika ugali, lakini kuna baadhi ya watu kama wale wa upande wa pili ama nazungumzia upande ule wa WCB wamekuwa wakionyesha vitu ambavyo sio vizuri kwa upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Kuna huyu hapa la Chawa Pro Max anasema kwamba hela zimekata ndio maana unapika ugali. Wewe ulikuwa unajitapa, sasa hivi kiko wapi? Huo ni Chawa Pro Max kutoka lebo ile ya WCB akisema kwamba yeye kama yeye hela za Harmonize zimekata na timu yake nzima ya Konde Gang, ndio maana wanapika ugali katika jiko lao hilo la Miami City. Bwana, watu ni wengi kweli kweli wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kupika ugali. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize kama yeye amefurahia kupika ugali, na inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Harmonize anahenzi kile kitu ambacho Watanzania wengi ama Waafrika wengi tumekuwa tukikifanya katika mazingira tofauti tofauti, na kuonyesha mazingira yeye kama yeye Harmonize anaweza kuishi mazingira yoyote yale ya hali yoyote katika nchi yoyote ya Marekani. Na pia vile ndio maana yeye kama yeye Harmonize ameweza kupika ugali na kuonyesha yeye kama yeye yuko strong, na vile vile yeye kama yeye anakapitia maisha yote ya hali ya chini, yale ya kati na mpaka hali ya juu, yeye yote amepitia katika maisha yake ya sasa hivi. Inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize yuko vizuri kweli kweli kwa upande wake, lakini pia vile vile baadhi ya watu ndio wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hilo, watu wengine wakimsifia, watu wengine wakimkashifu baada ya kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye anapika ugali katika jiko lake hilo. Hivyo basi ukiwa kama mdau unayehakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili, wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kupika ugali ama si sahihi? Na pia vile vile tuambie, udondosha comment yako kwenye comment section, tuambie kwamba ni sahihi ama sio sahihi. Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo na subscribe, kwa sababu tukufanya wewe karibu na sisi, na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi nakuja naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.